To my channel. And also press this bell icon.
Simba siku ya leo wametambulisha jezi katika mbuga ya wanyama pale Mikumi National Park, Tanzania, Morogoro. Niko na washabiki wa Simba hapa, tuzungumzie issue imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na neno lile sanda. GB64, uko fresh kwanza?
Mimi niko fresh, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda, niko fresh.
Wana wekundu wa Msimbazi Simba mmetambulisha jezi kwa mara ya kwanza katika mbuga ya taifa. Msimu uliopita ilikuwa ni mlima Kilimanjaro. Hii ina maana gani kwa Simba Sports Club?
Sisi ndo madiscover. Sisi ndo madiscover wa each and everything within this country. Kwa hiyo huwa mara nyingi sisi tunakuwa maestablisher wa mambo ya aina mbalimbali. Na hata hizi sherehe unazoziona sasa hivi nao wanaziandaa, sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo kila kitu huwa tunaanzisha anzisha. Na kila kitu chetu tukikianzisha lazima kuwe na kitu ambacho tutakiweka katika kile kitu, basi kuwe na msemo ambao utatapakaa. Sawa eh? Tanzania nzima au Afrika nzima. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa Simba. Sisi ni wabunifu.
Hivi kwa jezi ulivyoiona umeikubali? Ni jezi bora, tunaweza kusema jezi bora ya msimu huu?
Sifa za jezi, kitu cha kwanza unaangalia kitambaa. Umeelewa ubora wa kitambaa. Kwa hiyo kwa ubora wa kitambaa, Simba mpaka sasa hivi jezi yake ina kitambaa bora. Kitambaa kilichotumika the same wanavyotumia vilabu vikubwa kina Arsenal, kina nani, kina Manchester nani, National Al, ndio vitambaa wanavyotumia vile. Kwa hiyo kitambaa kwanza ni grade 1, sawa, ndio kitu cha kwanza kwenye ubora. Alafu kitu cha pili design. Sawa, design ya jezi inatakiwa iwe simple. Sio na design jezi unakuwa na malelileli mara manini mafuvu sio vitu gani. Sisi tunaweka vitu simple ndani ya jezi yetu. Yaani vilabu vikubwa vyote jezi zao zinakuwa simple. Na ndio maana uwezi ukaenda kwenye jezi ya Real Madrid ukakuta kuna vifaru usiku na nini, kuna saini za watu. Huwa ni chapa Adidas plain, jezi inakuwa safi kabisa. Wao ndio vilabu vikubwa vilivyo. Kwa hiyo jezi yetu wewe mwenyewe umeiona. Unapozungumzia jezi ya Om, sawa? Om jezi ambayo ni red, sawa, ina nyekundu, ina nakshi nakshi kidogo tu. Sawa, afu kola ina weupe. Na pembeni Liband zile ni nyeupe, afu kitambaa ni high quality. Umeelewa? Ukienda jezi nyeupe ya away, sawa, ni nyeupe, sawa, ina mistari tu mekundu humu imepita, sawa, na mistari mekundu humu basi. Sawa, na logo ambazo sawa za wadhamini wetu ambaye especially ni Mo. Sawa, kuna Mo Extra, kuna Mo nyuma hapa, sawa, kuna Mo Cola hapa, alafu kuna mdhamini Mbet. Kwa hiyo hiyo ndio jezi ya nini? Jezi ya Simba. Ukienda third kit, third kit ni jezi ya blue. Sawa, umeiona the way ilivyo. Haina nakshi nyingi. Kwa hiyo ile ndio jezi inayotakiwa kwa vilabu vikubwa. Sawa, zitengeneze jezi za design ile, sio kuweka malelileli, mafuvu, manini. Sisi hatuna vitu kama hivyo.
Bwana, ishu kubwa kwenye mitandao ya kijamii imeibuka mara kuona lile neno sanda. Hii ina maana gani? Maana mashabiki wengi sana upande wa pili wanazungumza sana hili.
Ile ni sawa sawa kama unavyoona Pacome Zouzoua ukamwita Zuzwa. Ile ni Sunderland. Kwa neno Sanda ni kifupisho. Huwezi ukaandika neno kubwa. Umeelewa Sunderland? Ile ni Sanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiweka, tulijua kwamba kuna kitu atakiongea. Kwa sasa hivi mtandao mzima umechafuka, wanaiongelea Simba. Yaani sisi tunachotaka iongelewe Simba tu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kila mwaka tunakuja na kitu ambacho watasababisha waiongelee Simba. Umeelewa? Kwa hiyo tayari sasa hivi watu wa Yanga, wa nani, timu zote zinaiongelea Simba. Kwa nini pale wameandika Sanda? Alafu sasa neno Sanda hakuna mwanadamu anaweza akaiepuka sanda. Kila mwanadamu atavaa sanda. Leo Muislamu yoyote aweze akaingizwa kaburini siku yake ya mwisho bila kuvaa sanda. Kwa hiyo wewe ukianza kuisema vibaya sanda itakuja itakukaba.
Yaani kwamba lazima uivae.
Lazima uivae sanda na utaikoga. Umeelewa eh? Na ndio maana tumeweka pale maalum maksudi kwamba ukianza kuisema sanda basi lazima utaivaa.
Jinsi na kwa maana kwamba mmeweka makusudi ile sanda.
Yaani ile maksudi, si unaona inavyoongelewa? Lakini tungeweka sanda ile ndio angeongea nini? Kwa hiyo tumeweka neno sanda, tulijua kabisa hapa kuna kitu watafanya nini? Watakiongelea ndani ya jezi yetu. Kwa hiyo tayari wanaipiga promo jezi yetu. Kila mtu ataizungumza jezi ya Simba. Kila mtu ataiangalia jezi ya Simba. That's why tumeweka neno sanda. Kwa hiyo neno sanda tayari limekuwa gumzo. East Africa yote wanaizungumzia neno sanda. Kwa hiyo tayari sanda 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 ni nini? Mtu anapekua, anaangalia, ataiona jezi ya Simba. Kwa hiyo jezi ya Simba itakuwa popular ndani ya Afrika.
Kwa Simba Sports Club mliokwenda Mikumi kuitambulisha jezi hii, taifa pia limepata mafanikio makubwa kwenye utalii, sio?
Kwenye utalii pata mafanikio makubwa kwa sababu wale watu wote walioenda Kuingia Mikumi mle ndani ni 5,900. Kwa hiyo tayari tushaingiza faida ndani ya nini? Ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi kila mwaka ndio huwa tuna tabia hiyo, tunaukuza, tunautangaza utalii wa Mama Samia Suluhu Hassan. Umeelewa? Kwa hiyo tayari nchi ishapata ni faida, duniani kote wanaijua sawa mbuga ya Mikumi. Kama tulivyokuwa tunautangaza, tulivyoutangaza mwaka jana mlima Kilimanjaro, mwaka huu tumeitangaza mbuga ya nini? Ya Mikumi. Kwa hiyo hii ni faida ya nchi. Sasa waulize upande wa pili, mwaka jana walitangaza nini na mwaka huu watatangaza nini?
Wao walipeleka kombe, wanasema.
Wanambeka?
Walipeleka kombe kule Mlima Kilimanjaro.
Ah, hamna lolote. Si ndio hiyo kuiga?
Ha?
Yaani tunachomwangalia Discover nani? Who is Discover?
Who was discovered? Simba Sports Club.
Ni Simba Sports Club. Kwa Simba ndio Discover wa kila kitu. Tulitangulia sisi kupanda kileleni, kaja nyuma naye anafanya nini? Yaani huyu mdogo wetu hata kule Mikumi atakuja tu. Unaweza ukashangaa mwakani akaenda Mikumi kule akapeleka kombe la Mapinduzi.
Bwana, twende hapa. Issue ya Kibu D, Kibu Dennis imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama shabiki wa Simba mlipokeaje? Kwa maana kwamba Kibu D alisha sign mkataba wa miaka 4 ndani ya klabu ya Simba na ameshapewa signing fee takriban milioni 400 na
Hapa ndo unapata Uafrika. Umeelewa? Yaani wachezaji wa Kiafrika ni wachezaji ambao hawajitambui. Huja katazwa kama umepata timu nyingine. Ilete timu mezani ije kufanya mazungumzo na klabu yako, kwa sababu mkataba umeshaongezwa miaka miwili, pesa milioni 300 ushachukua, mshahara ushaongezwa. Umeelewa? Kwa nini ulisaini sasa kama wewe ulijua hutaki kuichezea Simba? Umeelewa? Kwa hiyo hapa ni vitu ambavyo yani havieleweki, yani kuanzia wakala wake, meneja wake, umeelewa? Meneja wake pamoja na yeye mwenyewe mchezaji hajitambui. Umeelewa? Atakachosababisha sasa anaweza asicheze mpira. Kwa Simba ninavyofahamu na wanavyojua kesi. Yeye anachotakiwa, umepata timu, Simba hazuiliwi mtu. Simba kuzuiliwa Sako. Tena alikuwa na manufaa makubwa kuliko wewe Kibu. Simba hakuzuiliwa mchezaji yoyote anayetaka, hakuzuiliwa Lalibwali, alikuwa na manufaa makubwa ndani ya Simba. Hakuzuiliwa Chama, hakuzuiliwa Jose Luis Miquissone, walifanya makubwa ndani ya Simba. Wewe Kibu nani? Goli moja. Alafu tayari unaanza kuleta manjonjo. Kwenye ligi ana goli moja. Umeelewa?
na Simba Sports Club ni kama mlijilipua kumpa hela kubwa kiasi kile.
Tumejilipua kwa sababu ya nini? Kutokana na kazi anayoifanya. Kibu ni anakaba. Umeelewa? Kibu analeta kashikashi kule mbele, anaisababisha timu pinzani ishindwe kufanya nini? Kuvuruga plani ya timu pinzani. Ndio Kibu Dennis anapokuwa uwanjani huwa mabeki hawatulii kule mbele, anakuwa anafanya gigging place. Kwa hiyo ndio maana amepewa thamani ile. Na tumelipa fadhila vile vile. Amesaidia sana timu msimu uliokwisha. Kwa hiyo huwezi ukamwacha mchezaji tu hivi hivi. Na wakati upande wa pili alikuwa na mkodolea macho. Lakini hichi anachokifanya sasa anaharibu tasnia yake kutokana na umri wake. Alitakiwa atulie, aonyeshe ili aweze kufanya nini? Aweze kusonga mbele sawa vizuri. Lakini hizi fujo fujo anazoleta, kwa sababu yeye ni mchezaji wa Simba. Hakuna timu yoyote inaweza kafanya nini kumsajili pasipo kuonana na nani? Na Simba. Lazima Simba wataenda wapi? Wataenda CAF au wataenda FIFA kwenda kuipeleka kesi yake. Kwa mwisho wa siku atafungiwa tu.
Tetesi zinasema kwamba labda hii inaweza ikawa ni surprise kwenye Yanga Day, siku ya wananchi, kwamba Kibu D unaweza tukaweza kumuona pale Yanga Africa.
Hawana uwezo huo. Kibu ana miaka miwili ndani ya Simba. Amesha saini.
Wanaweza kuvunja mkataba.
Hawezi. Hawana uwezo huo.
Yanga Africa sasa uwanja.
Hawana uwezo wa kuvunja mkataba. Wachezaji wale wasajili si mwaona, Yanga ana uwezo wa kuvunja mchezaji. Mchezaji gani alovunja mkataba Yanga? Hebu nitajie mchezaji waliosajili mwaka alovunja mkataba. Kina Digabuye. Wewe unafahamu mchezo wa kuvunja mikataba. Mikataba imevunjwa wale. Kina Jincha Zouma, ma MVP wale ndio wamevunjwa mkataba huo. Umeelewa? Kina Okejepha ndio wamevunjwa mkataba. Karabu ndio wamevunjwa mikataba. Kina Velde Fernandez ndio wamevunjwa mikataba. Kina Joshua Mutale wale ndio wamevunjwa mikataba. Ni wachezaji wadogo wenye uhitaji sawa, na wanahitajika kwenye vilabu vyao, alafu wanaenda wanavunjwa mkataba, wanaitwa Simba. Na wewe mfano umeuona juzi Mwamba Jinchao Zau akatia ngapi? Chuma mbili. Okejepha katia goli ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Vile ndio vyuma. Mutale mabeki walikuwa wanagaragazwa wanagaragara. Wewe si umemwona leo Chama Kuna nini? Kuna nini mle Chama? Tangu kaingia anazurura, kagusa mpira mara sita tu.
Mimi si nani anazurura.
Anazurura, kapiga pasi 12, clear pass, yani pasi ya accuracy kapiga pasi 5. Umeelewa? Katika pasi 12, pasi 7 zimepotea. Hamna kitu, Chama kashamaliza. Kwanza mpira haina mpira anaocheza Yanga uwezi. Yanga mpira mpira kina Max Nzengeli. Labda ukitaka Chama acheze mpira Max aanzie nje. Max akipata mpira anakimbia. Kwa hiyo unatakiwa umkimbize uende na spidi yake. Spidi ya Yanga iko kwa Max.
Umeelewa? Chama hawezi mpira wa Yanga. Yaani yule speed speed ukimbia. Chama anataka mpira wa kupiga pasi 20, 15. Yanga pasi zao 3 4 tayari wanataka washafika golini. Yao kwasa mpira anakimbia. Chama speed hana, maskini ya Mungu. Anatia hata huruma. Wewe umeona ana furaha. Chama anacheza mpira anatafuna Big G, anacheka, anafanya nini? Wewe umemuona hivyo vitu vyote. Tangu ile mechi na wale nani Wolfsburg. Wale Wajerumani. Umemwona wewe Chama ana nani anatabasamu? Yaani unamwona ni mchezaji ambaye hana furaha. Kwa nini hana furaha? Kwa sababu kile kinachofanyika uwanjani yeye hana furaha nacho. Hawezi, maskini ya Mungu. Yaani anatia mpaka huruma.
Una maana kwamba mfumo wa Simba Sports Club leo wanavyocheza ulikuwa unambeba sana Chama.
Chama ulikuwa unambeba kwa sababu Simba walikuwa wanacheza wanamfuata yeye. Na ndio maana hata Simba sasa hivi nao wamebadilika. Umeona mechi ya juzi. Watu wanatembea wanakimbia. Hata huku Simba angebaki nako angepata tabu. Labda Chama sijui angeenda labda Azam. Lakini huku watu wanakimbia. Simba wanakimbia, Yanga wanakimbia sasa hivi. Na ndio maana Simba katoa yote wachezaji wenye umri mkubwa. Tunahitaji wachezaji wenye umri mdogo waweze kukimbizana na kasi ya mpira wa sasa, kasi ya ligi yetu na kasi ya mpira wa sasa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo Chama kashatoka kwenye kasi ya mpira wa sasa. Umeelewa? Na ndio maana umemuona hata leo anazurura, hana amani. Anaenda mpaka nyuma anapiga watu vipepsi. Kampiga jamaa watu kipepsi, kamsababisha atoke nje. Umeelewa? Kwa hiyo Chama mimi naona kashajipoteza, ameshapotea. Ligi haijaanza lakini Chama ameshapotea.
Kwa maana kwamba ufalme wake ndo basi tena.
Ufalme wa Chama umeisha na pale ndo hajakutana na timu zinazogonga sasa. Yaani ile mechi ya Titi Munda, Chama ndo kabisa anaweza akagusa mpira mara mbili. Mimi nadhani atampa mtihani sana Gamondi. Yaani Gamondi katika mwaka atakopata mtihani ni mwaka huu. Kwa sababu wana Yanga wametumia hela nyingi kumsajili Chama, watahitaji Chama acheze, waone udambu udambu wa Chama, lakini mwisho wa siku mwalimu atachezesha wachezaji kutokana na mahitaji ya nini? Ya mechi. Sasa mahitaji ya timu huwezi ukamtumia Chama kwa sasa.
Performance ya Young Africans kwenye michezo miwili hii ambayo umeishuhudia pale South Africa tarehe 8 itakuwaje kwa kweli?
Ni performance ya kawaida tu, ni performance ya kawaida, performance ya kawaida ya kimpira. Umeelewa eh? Ni performance ya kawaida ya kimpira. Zile ni mechi za kirafiki. Ndio maana unaweza ukapiga pasi, ukarelax, ukafanya nini. Lakini tarehe 8 ni kazi na umri.
Wewe bado umesimama pale pale.
Kazi na umri. Yaani wewe utakuja kuniambia mimi kazi na umri. Wewe bwana yule Joshua Mutale. Wewe yule ya kwasi atapanda yule, amwache Joshua Mutale juu.
Duke Abuya.
Duke hamna kitu mimi. Nakwambia hamna kitu, wewe utakuja kuona hizi mechi za kirafiki. She, utakuja kuona. Utajua siku hiyo. Kwa hiyo Dikabuya atacheza na mangapi? Aucho ataka nje. Wewe utakuja kuona. Wala tusiandikie mato wakati kesho kutwa tu. Leo tarehe 24.
Leo tarehe 24.
Siku ngapi zimebaki? Siku 13 takriban. Wewe utakuja kuona. Hapo ndo utaniambia bwana Jibi ulisema. Si niliongea mimi Chama huyu biashara imeisha. Huku kwa Simba kutokana na timu tunayotengeneza Chama hatufai. Watu wakanibishia, oh wewe hamna, sijui nini usitaki mbichi hizi, sawa. Si umemwona yule Chama anavyocheza? Chama ameshamaliza.
Anazungumza.
Yaani akili inataka mwili unafanana kataa, anazurura tu uwanjani. Kwa hiyo yule Dikiabuyo yule, wewe subirizi mechi za kirafiki. Watu wanacheza kila mtu anapo. Wale jamaa leo walikuwa na testi wachezaji wao waliowapandisha. Umeelewa? Ile ni timu namba 6 barani nani kwa kwenye ligi ya South Africa, imeshika nafasi ya 6. Wachezaji wao wengi wamekaa nje, wameingia mmoja mmoja, yule watatu. Wengi walikuwa wanachanganya na watoto waliowapandisha B, wanaangalia nani anaweza akafanya akapandishwa ili aweze kuisaidia timu kwenye msimu ujao. Lakini Yanga full kikosi. Wachezaji wote timu nzima wamefanya nini? Wamecheza kasoro Pacome ndio sijamuona mle ndani.
Mwana wa mfalme atupia goli pale.
Amefunga goli zuri, amefunga goli zuri.
Wanasema
Goli zuri. Kachagua engo vizuri. Kakaa upande wa kushoto kapiga kulia. Ile ndio principle za wafungaji. Dube ni mzuri katika ufungaji.